Sehemu ya kwanza ambayo tumeishughulikia ibada iliyopita siku ya Jumanne. Hiyo sehemu ya kwanza inasema ukuu wa Mungu wa Biblia. Tulijifunza hicho. Lakini somo hili lina sehemu ya pili ambalo tunakwenda kuangalia sehemu ya pili leo. Hiyo sehemu ya pili inahusu changamoto za kuitikia wito wa Mungu. Changamoto za kuitikia wito wa Mungu. Kwa maana ya kwamba Mungu akikuita ukaitikia wito, lazima tukuandae. Tukuandae ili uweze kuzishinda changamoto zote. Ili zikitokea changamoto usiweweseke ukakosea njia, ukamkosea Mungu. Zipo changamoto kwenye wito. Na nilisisitiza nikasema, tunaposema wito, kuna wito aina kuu tatu ambazo Mungu hutuita. Na nikasisitiza kwamba Mungu yeye daima huita. Na nikasisitiza Mungu anapoita, sisi upande wetu wanadamu tumeonekana kwamba daima tunakuwa na udhuru, tunakuwa na visingizio pale tunapoitwa. Sasa zile aina tatu kuu za wito: A, wito kuitwa ili kuokoka. Wito wa kuitwa na Mungu ili uokoke. B, ni wito baada ya kuwa umeokoka, ni wito sasa B, wito wa kuitwa na Mungu ili umtumikie shambani mwake, ili ufanye kazi yake, ili ujenge ufalme wake, ili uwe ambasada kwa ajili yake, ili uwe balozi wake hapa duniani, ili umwakilishe, ili ubebe tabia za mbinguni na kuzionesha hapa duniani, watu wajifunze tabia za mbinguni kupitia wewe, ili ubebe tamaduni za mbinguni na uzilete uziishi hapa, watu wajifunze tamaduni za mbinguni. Kwa hiyo wito wa pili, wito B, ni wito wa kuitwa ili kumtumikia Mungu, kuitwa shambani mwake. Nimetoa baadhi tu ya majukumu ambayo Mungu hutupa anapotuita. C na mwisho na ABC, aina za wito. C ni ule wito wa kuitwa na Mungu tuondoke huku, tuondoke duniani, turudi nyumbani mbinguni. Ni ule wito wa ambao Mungu anamuita mtu aondoke hapa duniani akawe naye kule mbinguni. Sasa nikasema, nikasisitiza kwamba wito A na wito B ndio zenye changamoto. Ukiitwa wito A ili uokoke, umwache shetani, umfate Bwana Yesu, uishi kwa maisha yanayompendeza, ziko changamoto. Kila aliyeokoka angalau alipitia changamoto fulani mara baada ya kuokoka: vizuizi, vipingamizi, kuzodolewa, kuchekwa, kusemwa. Wengine walipoteza kazi kwa sababu wameitika wito wa kuokoka. Wengine walifukuzwa kwenye familia zao kwa sababu waliitikia wito wa Mungu. Mungu alipomuita okoke akakubali, akaitika, basi changamoto zikatokea. Changamoto ya pili, ile B ya kuitwa kumtumikia Mungu, sasa na yenyewe zina changamoto sana. Yesu mwana pekee wa Mungu, Mungu alimpa neema amtumikie, aje huku, aje atutafute sisi, atengeneze mazingira na kila amwaminie Yesu asamehewe dhambi aokoke. Angalia changamoto alizopitia Yesu alipokuwa anatekeleza ule wito. Angalia manabii wa Mungu wa kale wa kwenye Biblia. Acha hawa wa leo wanajiita wengi wa watu wanaojiita manabii zama zetu sio manabii, ni wapiga ramli, ni wachawi kabisa. Wamevaa suti, wanapendeza kweli, na maiki mkononi na Biblia mkononi, ni washirikina. Wana practice ushirikina, Wanachokifanya ni upigaji ramli kabisa, ila wanawadanganya watu kwa sababu wanakuja kwa jina la Yesu, kwa sababu wanasema kwa jina la Yesu, in the name of Jesus, hallelujah. Hiyo ndio inawafunika funika, lakini maisha yao, matendo yao na hata wanavyofanya zile huduma zinazoitwa huduma ni upigaji ramli. Huoni kabisa kile kilio na uchungu na mahangaiko ya huyo anayejiita nabii au mchungaji au mtume. Huoni akiugua kwa watu hawa ambao ni wadhambi sana. Huoni akiugua kwa binadamu, kizazi chetu ambacho kiko mbali na Mungu. Huoni akiugua kabisa kwamba dhambi ni nyingi dhambi kuliko mema. Huoni akiugua, hiyo haimsumbui. Hasumbuki, hakosi usingizi kwa sababu watu wanaogelea kwenye maasi. Unajiuliza, mtumishi wa Mungu kweli huyu? Ni kweli nabii wa Bwana? Ni kweli ni mtume aliyetumwa na Bwana Yesu? Huyu ni anabeba ajenda ya Yesu kweli? Kile ambacho kilimtoa Yesu mbinguni akaja akakifia msalabani, mbona kama akiwasumbui, akiwanyimi usingizi, maasi ya wanadamu, uovu, uchawi na ushirikina duniani, unyama ambao wanadamu wanafanyiana duniani, dhuluma ambayo iko kila mahali, dhuluma serikalini, dhuluma kwa wananchi huku, dhuluma kwenye taasisi, dhuluma kila sehemu. Huoni kimsumbua, huwa hasumbuki, anaona ni sawa tu. Inanipa shida. Manabii wa kale, manabii wa kweli wa Mungu, wa kweli kabisa, walisumbuka mioyo yao, walikosa usingizi, walihangaika, walikosa amani kwa sababu ya jamii ambayo haijamweka Mungu kuwa chaguo lao. Wanadamu ambao Mungu sio chaguo lao walihangaika kwa ajenda hiyo na kuwaita watu watubu na kuziita nchi zitubu na kuwaita wakuu wa nchi watubu na kumwita mtu mmoja mmoja atubu. Manabii wa kweli wa Mungu kwenye Biblia utawaona wakiwa hivyo. Wengi wanaojiita manabii leo napata shida nao sana. Wengi wa mitume na wachungaji wa leo napata nao shida sana. Napata nao shida sana. Na wanakuja na majina ya kutishiana. Wanakuja na majina ya kibabe ya kutishiana. Mimi naitwa Ngurumo, mimi naitwa Radi, mimi naitwa Kurudoza, mimi naitwa sijui kijiko kichota nini, mimi naitwa excavator, yani excavator nabii fulani fulani. Mimi naitwa terekta, mimi naitwa sijui nini majina na hivyo vyeo, naitwa sijui mtume mkuu, sijui nabii mkuu. Hivyo vyeo, niwaambie ukweli, hivyo vyeo huko wanakoendaga kutawazwa na kupewa vyeo kwenye ushirikina na uganga, ndio wanabatizwa hivyo, hayo majina ya kutishana, hayo majina ya utukufu kiasi hicho. Hakuna mtumishi wa Bwana Mungu wa kweli ambaye anaweza kuwa mchungaji mkuu. Hakuna mtumishi wa kweli wa Bwana Yesu wa kweli anayeweza kuwa askofu, anaweza kuwa nani? Nabii mkuu, anayeweza kuwa mtume mkuu. Majina hayo makubwa makubwa ni ya ufalme mwingine kabisa. Siwezi kuwa mkuu leo kumliko Yesu Mwokozi wangu. Naeleweka hapa? Mimi siwezi kuwa bulldozer. Mimi siwezi kuwa transformer. Na transform nani? Sina uwezo wa kumtransform yeyote. Mimi ni mtumishi tu. Mimi ni mtumwa tu. Wa kutransform mtu ni Yesu mwenyewe kwa damu yake. Jamani, amina amina. Ndio ni yeye. Hiyo nafasi ni specially reserved kwa yeye. Yaani hiyo nafasi imetunzwa maalum kwa ajili ya Yesu aliyekufa msalabani. Hayo majina yote ya utukufu ya kutishana, majina yenye mbavu. Mtu ana jina lenye utukufu mpaka unaogopa. Mpaka Yesu umuoni tena. Unamwona yeye huyo mwenye jina kubwa. Kwa hiyo wito ziko aina kuu tatu. Moja, kuitwa kuokoka. Mbili, kuitwa kuifanya kazi ya Bwana shambani mwake. Tatu, ni ile wito wa mwisho, kuitwa sasa kuondoka huku ubalozini ili uende nyumbani mbinguni ukawe na Baba milele. Na hii wito ya kwanza A na B ndio zenye changamoto. Lakini huu wito wa tatu, ukishaitwa kwenda mbinguni nyumbani kwetu kwa Baba, kule hakuna changamoto. Jamani, amina amina. Hakuna changamoto kule. Ni wito huu wa kwanza, ukiitwa uokoke, ukikubali, tunakuambia ukweli kabisa. Unaingia kwenye mapambano dhidi ya ufalme wa giza ulikotoka, Lazima wajitahidi kukurudisha kwenye giza. Sasa na wewe pambana usirudi kwenye giza. Vita viko pale, changamoto ziko pale. Na wito wa kumtumikia Mungu kadhalika una changamoto. Sasa somo hili nilisema lina sehemu kuu tatu. Moja, ukuu wa Mungu wa Biblia, tumemaliza. Mbili, ni changamoto za wito, changamoto za kuitikia wito wa Mungu. Nimesha sasa unaelewa hapo changamoto ya wito. Maana yake wito ukishaokoka kuna changamoto kumtumikia Mungu, wito ule una changamoto. Kasoro wito wa kuitwa kwenda mbinguni, kule tukiitika kule hakuna changamoto. Kwa hiyo changamoto za wito, kuitikia wito. Sehemu ya tatu na ya mwisho ya somo hili zima kabisa ni kuhusu ule uaminifu wa Mungu. Uaminifu wa Mungu kutulinda na kutuokoa mara baada ya kuitwa. Uaminifu wa Mungu kutulinda na kutuokoa mara baada ya kuitikia wito. Wito ule wa wokovu na wito wa utumishi. Tuna uaminifu wa Mungu kutulinda na kutuokoa, kutulinda na kutuokoa, uaminifu wake kutulinda na kutuokoa wote ambao ametuita, wito wa wokovu na wito wa utumishi. Ni muhimu sana kuyafahamu haya. Ninaomba msomaji wetu ujiandae. Ujiandae tumchukue Yeremia ambaye tulimzungumzia Yeremia kwenye sehemu ya kwanza ya somo, sehemu inayosema ukuu wa Mungu wa Biblia. The sovereignty of the God of the Bible. Sasa tulimwangalia Yeremia. Nataka leo twende kwa tumwangalie Yeremia huyo huyo, lakini tuone vitu nyeti hapa ambavyo napenda uvifahamu. Mtumishi wa kweli wa Mungu Yeremia, nabii Yeremia wa kwenye Biblia, Mungu alipomuita kwa hasa kabisa kwenye wito wa utumishi, mara baada ya Mungu kumuita kwenye wito wa kumtumikia, tuliona kawaida ya Mungu ni kutuita na kawaida yetu ni kutoa visingizio. Yeremia tulimuona naye alitoa visingizio akasema, mimi baba Mungu, mimi ni mdogo bado, mimi ni mdogo, siwezi kujieleza. Mungu akasema, tangu tumboni mwa mama yako nishakuchagua wewe ili uende ukang'oe, ukabomoe, ukang'oe, ukatoe, ukaharibu, ili upande na kujenga. Katoa visingizio, lakini Mungu alishamuita. Tunaona mwishoni aliitika. Baada ya kuitika, tunaona changamoto za kuitikia wito. Changamoto za kuitikia wito. Kwa mfano, andika changamoto ya kwanza ambayo mtumishi wa Mungu nabii Yeremia aliipitia mara baada ya kukubali ule wito wa Mungu. Alikataliwa na watu wake mwenyewe wa familia. Yaani familia yake ilimkataa. Ndugu zake wa damu walimkataa Yeremia. Kasome Biblia utashangaa. Changamoto nyingine ambayo Yeremia aliipitia mara baada ya kuitikia ule wito, watu walianza kumzushia maneno ya uongo. Walimzushia maneno ya uongo, wakamzushia maneno ya uongo. Soma Yeremia 18 mstari wa 8 kwa haraka. Wakamzushia maneno ya uongo. Some people made false accusation against the servant of God, Prophet Jeremiah of the Bible, in the Bible. The prophet Jeremiah in the Bible. Wakamzushia ya kumzushia ya uongo. Hebu soma hiyo haraka.
Yeremia 18 mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Ikawa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda.
Umesoma nini?
Yeremia 18 mstari wa 8.
Sawa. Kwa jina la Yesu. Jamani, amina amina.
Amen.
Ukiendelea kusoma Alianza kusema maneno makali na kuwasema uovu wao. Akawasema watumishi kwenye hekalu, akawasema wakuu kwenye serikali, akawasema wananchi kwamba mmemkosea Mungu, mmemuudhi Mungu, mmeacha njia zake, mnaabudu vinyago, Mungu asema mtapigwa. Na ukumbuke Yeremia aliitwa kuwa nabii wake na alifanya kazi kule kusini, ule ufalme wa kusini ambako ni ufalme wa Yuda, makao makuu yake Yerusalemu, ambako hekalu la Mungu lilikuwepo. Kwa hiyo aliwafuata kule kule na kuwaambia na akawaonya akasema, Nebukadreza anakuja. Mungu amenionyesha na amesema Nebukadreza anakuja, kama ambavyo ndugu zenu, kaka zenu na dada zenu kule ufalme wa kaskazini Israeli, makabila 10 ambavyo walichukuliwa na Ashuru, wakazolewa, wakasombwa. Nebukadreza anakuja Yuda. Wakamgeukia, wakaanza kumzushia maneno ya uongo, taarifa za uongo, wakamsema vibaya. Nenda sura ya 11, Yeremia 11 na ule mstari wa 19, utaona walifikia sehemu ya changamoto nyingine, wakamtishia uhai wake. Walimtishia Yeremia na wakamtishia kabisa kumuua. Alifikia sehemu ya vitisho akapewa. Anatumika na anakuwa mwaminifu kwa Mungu, anafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, anatoa ujumbe ule ambao unatoa kwenye moyo wa Mungu bila kuchanganya na maji, anautoa kama ulivyo. Watu wanamkasirikia. Anapitia changamoto ya kukataliwa na familia, anapitiwa changamoto ya kuzushiwa mambo ya ajabu ambayo sio ya kweli. Lakini Yeremia akapitia changamoto ya kutishiwa na kuuawa, kutishiwa kuuawa. Hebu soma hiyo tena, 11:19 Yeremia.
Yeremia 11. Yeremia 11 mstari wa 19.
Ndiyo.
Lakini mimi nalikuwa kama mwanakondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatilie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena.
Ndiyo. Wakakaa vikao. Mtumishi wa Mungu, Mungu amemuita, wito ni halali kabisa, ameitwa kihalali kabisa, mtumikie Mungu, hajajiita yeye Yeremia. Na akatoa ujumbe wa kweli wa Mungu kwa wanadamu, wageuke, waache dhambi, waache njia zao mbaya, wamgeukie Mungu. Na maovu yao yakakemewa kabisa, wakamkasirikia. Anatusema tunakosa amani, tunashindwa kulala. Na tumkatilie mbali, tuue mti na matunda yake, tumkatilie mbali atoke kwenye nchi ya walio hai. Sikiliza, nchi ya walio hai ni hapa duniani ambako tunatembea tuko hai. Nchi ya waliokufa ni huko ambako wanaendaga hawarudi. Wakasema tumtoe kwenye nchi ya walio hai, tu aende kwenye nchi ya waliokufa, kule ambako wakiendaga hawarudi. Changamoto za kuitikia wito aliyokuita Mungu, wito wa wokovu na wito wa utumishi. Usivunjike moyo unapopitia changamoto. Wewe uliyeokoka ukapitia changamoto kwa sababu ya wokovu, nyumbani panakuwa pamoto. Kama ni mke, mume anakuwa mbogo, anakatisha matumizi, anasema siachi hela ya mboga nyumbani wala unga. Utajijua, mwambie Yesu akulishe. Wanaambiwa hivyo, mwambie Yesu akulipie ada, nikuzae mimi alafu unaniambia hapo umeokoka, sikulipii ada wala viatu vikisha usilamu. Mwambie Yesu akulipie. Changamoto za kuitikia wito wa kuokoka na changamoto za kuitikia wito wa utumishi. Usiogope unapopitia hayo, walishapitia wengine na walishinda. Jamani, amina. Usiogope. Usiogope unapopitia hayo. Yeremia sura ya 26. Sura ya 26. Hebu soma mstari wa 8.
Yeremia 26 mstari wa 8 unasema, ikawa Yeremia alipokuwa amekwisha kusema maneno yote Bwana aliyomwamuru kuwaambia watu wote, ndipo hao makuhani na manabii na watu wote wakamkamata wakisema, bila shaka utakufa.
Ndiyo. Maandiko yanasema baada ya kuwa Yeremia ameyasema yale yote ambayo Mungu amemwamuru ayaseme. Kwa hiyo hapo Yeremia amekuwa mwaminifu kwa Bwana Mungu, akasema yale ambayo Mungu amemwambia aseme, anatekeleza wito wake vizuri. Wale wapokeaji wa ujumbe wakakasirikwa, wakakerekwa, wakasema hakika tutakuua wewe.
Anatishiwa kufa. Changamoto za kuitikia wito wa Mungu wa Biblia. Changamoto nyingine ni Yeremia kujiona, kwa sababu familia imemkataa, serikali imemkataa, wafalme wanampiga vita, majirani wa kila kitu hovyo hovyo, anahubiri watu hawataki kusikia, hawamtaki na yeye mwenyewe. Ikazaliwa changamoto nyingine kwenye wito wa Yeremia, kujisikia mpweke. Andika upweke, upweke, loneliness. Yeremia aliishi maisha ya upweke, hujawahi kujua. Hebu piga picha, unahubiri, unaowahubiria wanakutemea mate, wanakukataa, wanakusema machoni kwamba wewe hakuna chochote wala nini, tena tutakuua. Kwa hiyo ameishi maisha hakuna anayemuunga mkono. Yeremia alikuwa, nawaambiaga na kuwakumbusha, Yeremia alikuwa na mwandishi wake ambaye anamsaidia kuandika nabii ambazo Mungu anampa. Huyo mwandishi wake aliitwa Baruku. Hata Baruku mwandishi mwenyewe hakumwamini Yeremia, hakukubaliana naye kwa sababu ya kutekeleza tu majukumu. Alikuwa akianakili na kuyaandika, lakini hakuyaamini hayo yote. Mpaka mwishoni kabisa mwa maisha ya Yeremia ndio Baruku anakuja kusadiki. Yeremia anakuja kufa, anapata mtu mmoja duniani ambaye amekubaliana na zile jumbe za Mungu ambazo Mungu amempa kuwaonya wanadamu waache dhambi, wamgeukie Mungu, waache vinyago, waache kutumainia mali, kutumainia vitu, kutumainia miungu na vinyago na kila kitu, wamtumainie Mungu muumba wa mbingu na nchi. Walikataa, watu wote walimkataa Yeremia na walikataa jumbe zake, ikiwepo Baruku mwandishi aliyekuwa anamsaidia kunukuu na kunakili zile jumbe za kinabii ambazo Mungu amempa. Mpaka mwishoni kabisa mwa maisha ya Yeremia ndio Baruku anakuja kusadiki, ambaye haisaidii. Ambapo kwa upande wa Yeremia hiyo haisaidii tena. Ameondoka akijua amenikataa wote. Aliishi maisha ya upweke ajabu. A very lonely and solitary life. Na ni kwa sababu ameitikia wito. Angeukana wito, angekuwa na marafiki wa kutosha, familia ingemkubali, watu wangemkubali, angejichanganya na kila kitu. Lakini wanamkubali watu, anakataliwa na Mungu. Au akubaliwe na Mungu, akataliwe na watu. Ni uchaguzi wetu. Ila heri tumchague Mungu hata kama wanadamu watatukataa.
Amen.
Jamani, amina. Ni muhimu kuelewa. Sura ya 15 mstari wa 17. Baruku alipoandika maandishi yale ambayo ndio ujumbe wa Mungu wa kinabii kwa Yeremia, Baruku akawa na nakili. Kwa hiyo akawa na magombo yale ya unabii wa kitabu cha Yeremia. Mara kadhaa walikamata, alipochukua na kuanza kuwasomea watu, anachukua gombo lile la unabii ambalo limeandikwa na Baruku, anawasomea watu, asema Bwana, asema Bwana, anasoma na kuwaonya, asema Bwana, anawasomea anawaonya, asema Bwana, anawasomea anawaonya, asema Bwana. Walienda wakachukua hizo gombo za maandishi ya Yeremia na wakayachoma moto mara kadhaa. Wakachoma moto mara kadhaa. Akashuhudia kabisa maandishi yale ya unabii yaliyopewa na Mungu, akayanakili, akayaandika, wakayachoma moto wananchi. Wakayachoma moto wananchi. Some sura ya 15 hiyo na ule mstari wake wa 17.
Yeremia 15 mstari wa 17.
Ndio.
Sikuketi katika mkutano wao wanaojifurahisha, wala sikufurahi, naliketi peke yangu kwa sababu ya mkono wako, kwa maana umenijaza ghadhabu.
Ukisoma, ukiendelea kusoma utakuta mpaka hiyo ya kuchoma manani. Ukisoma utagundua kwamba Yeremia baada ya kuitikia ule wito wa kumtumikia Mungu, changamoto nyingine tena ambayo ilikuwa ni chungu kama zilivyo na nyingine, natafuta namna ya kuiweka, kwa sababu Yeremia Mungu alimwambia asioe. Yaani Mungu alimpa agizo Yeremia, akamwambia mambo ya kuoa achana nayo. Hayo mambo mwachie tu Dr. Fadhili na nani na kina nani James na wachie, ila wewe usioe. Nashindwa kuiweka kwamba ni changamoto, ni kuifafanua changamoto ni kwa namna gani. Kwa upande mwingine mimi naona kama mimi Kwamba katazo hilo kwamba usioe, tulisoma hata mwezi uliopita kipengele. Nadhani Mungu, sijajua, lakini nasema nionavyo mimi. Nadhani Mungu aliepusha tu asipate familia ambayo itakuwa ina mke anayelia kila siku kwa sababu ya mume anayelia kila siku kwa sababu ya kukataliwa na watu na kuteswa na manusura kufa na kitu kama vile. Kwa hiyo kusiwepo na mwanamke anayelia, mke anayelia, mke wa Yeremia, na watoto wanaosononeka kwa sababu ya maisha magumu na mapito magumu na mitihani mizito ya baba yao Yeremia. Nadhani labda ile kwa upande huo unaona kuna unafuu, kwa sababu yule mama ambaye angeolewa na Yeremia sijui angekuwa anaishi maisha ya namna gani. Lakini wakati mwingine nasema hata kama angeoa mke na Mungu angemruhusu na akapitia yale yale, Mungu angempa neema mke wake, na Mungu angewapa watoto neema ya kuendana na ule wito wa baba yao. Yote hayo tunamwachia Mungu. Mungu anajua kwa nini alimwambia asioe. Jamani, amina, amina. Lakini changamoto moja kubwa na ya moto kama zingine tu, Yeremia alipata shida sana alipoona kwamba uovu ndio unashamiri na kuchanua na kuenea, lakini mema hayana soko, yale mazuri yale hayana, watu hawayapendi, hamna anayetaka. Hiyo ilimuudhi, ilimuuma, ilimsumbua sana Yeremia. Alipata shida sana ndani ya moyo wake alipowaona waovu wanafanikiwa, lakini watu wema wana maisha hohehahe, wana maisha ya chini. Anaona waovu wanafanikiwa kwa mafanikio ya duniani, lakini the righteous people, wale watu wacha Mungu wana maisha ya kawaida, na wengine wanashughulika kwa nguvu kweli wapate angalau mkate wa kila siku. Yeremia ilimuuma hiyo kitu, hujawahi kujua, aliumia sana. Kwa hiyo rohoni alikuwa hajatulia. Spiritually he was struggling. Alipowaona waovu kwenye mambo ya duniani hapa ni kama wanafanikiwa kweli, alafu wale watu wanaomcha Mungu wa kweli, wanaoabudu vinyago na masanamu na walevi na wazinzi na wahuni ndio wanafanikiwa kwa mafanikio ya duniani. Lakini alafu kwenye masuala hayo hayo wacha Mungu ambao wamemgeukia Mungu, wamekataa mashetani, wamekataa vinyago, wamekataa ibada za sanamu, wamekataa ulevi na usherati, wamekataa na uzinifu, wamekataa na mabaya, wamekataa. Anawaangalia jinsi ambavyo maisha yao yani yako duni kweli. Hiyo ilimuudhi na kumuuma, ilimsumbua. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia, alikuwa na wakati mgumu mpaka na kuongea kabisa kwamba inakuwaje Mungu, inakuwaje? Kwa nini waovu wanashamiri na kuchanua, alafu watu wema waliokugeukia wewe wanakuwa na maisha yaliyo duni? Alipigwa. Changamoto nyingine, viboko, alidundwa mwili, alikung'utwa mara nyingi tu. Yeremia alipigwa mara nyingi sana kwa sababu ya kutoa ujumbe wa Mungu wa toba. Na katika manabii wote kabisa, chukua manabii wakubwa wote wanne, Ezekieli, Danieli, mchukue na Yeremia huyu, mchukue na Isaya. Ukiwachukua wale wanne wakuu, aliyekuwa na ujumbe mwingi sana wa toba ni Yeremia. Yeremia ndiyo amehubiri ujumbe wa toba mara nyingi sana kuliko manabii wale wakubwa wote na kuliko manabii wadogo wote 12. Nabii wa Mungu wa Biblia ambaye amehubiri ujumbe wa repentance, ujumbe wa toba mara nyingi kuliko manabii wote kwenye Biblia ni Yeremia. Alafu hakuna aliyemsikia, hakuna aliyemkubali, hakuna aliyetubu, hawakutaka. Hawakutaka. Na ndiye maana anaitwa nabii wa maombolezo, nabii aliyejaa masikitiko, nabii wa huzuni, ni nabii aliyejaa maumivu. Na ndiyo maana yeye Yeremia sio tu kwamba ameandika kitabu cha Yeremia, lakini pia aliandika kitabu cha maombolezo. Kitabu cha maombolezo kimeandikwa na huyu kwa sababu aliwaonya hawa watu kwamba jamani, gharika linakuja. Sio gharika hili kama la El Nino ya juzi, gharika kwa maana ya kuvamiwa na nini? Na ufalme wa Babeli. Nebukadnezar anakuja, hawakutaka kusikia.
Wakavamiwa mbele ya macho yake hivi, akawaambia jamani, kweli mimi niliwaambia. Na bado akiwa huko huko utumwani akaendelea kuwashughulikia na kuwatumia jumbe na kuwaonya na kuwaambia. Majamaa bado yamekunja nyuso, yamekunja shingo, zimekuwa ngumu. Huyu ni nabii aliyejaa maumivu mengi sana. Akaandika kitabu cha maombolezo akiwaombolezea hawa ambao wameamua kuwa vipofu lakini wana macho. Anawaombolezea hawa ambao wameamua kuwa viziwi lakini wana masikio. Hawa ambao anawaambia uharibifu unawajia, geukeni, hawataki, wanaenda tu. Aliwapenda watu wake kwa upendo wa kupitiliza, lakini wakautupilia upendo wake mbali, wakampiga. Sura ya 20, utaona sura ya 20, Pashuri kuhani mkuu ndani ya hekalu. Pashuri aliposikia wameonywa na wao waendaji hekaluni, Pashuri akaongea na wenzake, wakamkamata, wakamdunda Yeremia, wakampiga na wakamfunga kizuizini. Funga mikono na miguu, tupia huko. Kae unatuonyaonya nini? Kutubu vitu gani? Unatubu nini? Alafu anayefanya hivyo ni mtumishi ndani ya hekalu, tena ni mtumishi mkuu katika watumishi wote wa hekalu. Pashuri akamkamata. Hebu soma sura ya 20, Yeremia sura ya 20,
Kuanzia mstari wa kwanza.
ili kuokoa muda. Anza kusoma ule mstari wa 20, anza mstari wa pili kwanza, anza mstari wa pili, baadaye utaenda sura ya 37 mstari wa 15.
Yeremia sura ya 20 mstari wa pili. Ndipo Pashuri akampiga Yeremia nabii, akamtia katika mkatale uliokuwa pale penye lango la juu la Benyamini, lililokuwa katika nyumba ya Bwana. Yeremia 37.
Huyu Pashuri ni chief priest, ni kuhani mkuu. Yaani huyu Pashuri aliyempiga nabii wa kweli wa Bwana hakuwa mpagani, ni mtumishi ndani ya hekalu, tena mtumishi chief, ni kiranja wa watumishi wengine wote. Neno la Bwana linakuja kwa kinywa cha nabii wa Bwana Yeremia. Mtumishi ndani ya hekalu haelewi, anamkamata mtumishi wa Bwana, anapiga vipigo vya mwili. Kupiga, hajapigwa kwa imani, yani amepigwa kweli. Alafu akamfunga akamtupa huko wapi? Alitupa wapi? Tupa gerezani huko. 37, sura ya 37 mstari wa 15.
Yeremia 37 mstari wa 15.
Ndio.
Nao wakuu wakamkasirikia Yeremia, wakampiga, wakamtia gerezani katika nyumba ya Yonathani mwandishi, kwa maana ndiyo waliofanya kuwa gereza.
Naona hiyo. Alipigwa kwa kuitikia ule wito ambao Mungu amempa, wito wa utumishi. Alipitia changamoto za kutosha za kila sampuli. Utakumbuka sehemu ya tatu ya somo hili inasema uaminifu wa Mungu kuwalinda na kuwaokoa wale wote walioitika wito. Jamani, amina, amina. Mungu ni mwaminifu sana, usiogope. Yamkini naongea hapa upo katikati ya changamoto za ule wito wa utumishi, au naongea hapa upo katikati au mwanzoni mwa changamoto kali za moto za kuitikia wito wa kuokoka, kuacha dini na kumpokea Yesu, kuacha dhambi na kuipokea haki, kuamua kabisa kuishi maisha yanayofanana na mtu wa Mungu. Kiroho tu hapana, kiroho na kimwili, kimtindo wa maisha, marafiki, maeneo tunakokwenda, mavazi yetu tunayoyavaa, mitindo ya mavazi tunayoyavaa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja kwenye darasa la uongofu wapya leo, nikaongea naye nikamwambia, unajua iko hivi, mtu amefananishwa na mti kwenye Biblia mara zote tu mtu amefananishwa na mti. Tena mti unaozaa matunda, lakini pia kuna mti ambao umekauka na hauzai. Kwa hiyo mtu ni mti.
Alafu utaangalia kwamba mtu ni kama mti, au sema hivi, mtu ni kama mlingoti, mti wa mlingoti. Mavazi unayoyavaa ni bendera. Vazi unalolivaa, mtindo wa vazi ni bendera. Kwa hiyo wewe ni mti na vazi linawekwa juu ya mti ni bendera. Na kila bendera inawakilisha ideology. Hakuna bendera iliyoko tu. Kila bendera inawakilisha doctrine fulani, imani fulani. Kila bendera inawakilisha kundi la watu fulani. Kila bendera inawakilisha kama ni chama, chama fulani. Bendera kama ni nchi, nchi fulani. Unaweza ukaangalia tu kipande cha mlingoti na kitambaa pale juu bendera, unaangalia tu unasema hii ni China kwa sababu ya aina ya unasema Tanzania kwa sababu aina ya bendera, aina ya kipande cha, na hamna bendera ya chuma, hakuna bendera ya mbao. Hata kama tajiri ni nchi, hata kama nchi ni tajiri kiasi gani, hawawezi kuweka bendera ya dhahabu, wataweka bendera ya kitambaa. Lazima iwe kitambaa, lazima iwe nguo. Ile nguo inawakilisha imani fulani, mrengo fulani, mwelekeo fulani, misimamo fulani. Na ndio maana ukimuona binadamu ni kama mti, anafananishwa na mti, alafu aina ya nguo aliyoivaa unaangalia tunasema yule ni traffic police. Kwa nini? Umeangalia bendera iliyoning'inizwa kwenye ule mlingoti, inakuambia, inaongea aina ya kitambaa, inasema ni traffic police. Mtu kafananishwa na mti mlingoti, alafu nguo aliyoivaa unasema huyu ni mwanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Kwa nini? Ni aina ya kitambaa iliyoning'inia juu ya mlingoti ule. Unaangalia mlingoti unasema hiki ni chama tawala, au hiki ni chama cha upinzani, au hiki ni chama cha upinzani kingine. Na kwa sababu ya aina ya nguo iliyoning'inizwa juu ya mlingoti, unaangalia alichokivaa mtu unasema huyu lazima awe mlokole, lazima. Kwa namna hii ya kuvaa ni mlingoti na aina ya kitambaa ambayo imening'inia juu ya mlingoti, mtu anasema huyu atakuwa ni wale watu walokole wanaomaanisha. Jamani, amina amina. Na yeye aongei na wewe uongee, unaangalia tu unasema hii. Na unaweza ukaangalia mtu amefananishwa na mti, alafu nguo unayoivaa juu yako ni sawa na bendera juu ya mlingoti. Unaangalia unasema huyu anaweza kuwa ni malaya kabisa, kwa aina ya nguo aliyovaa, huyu anajiuza mwili. Hajakwambia na mjaongea, unaangalia unasema kuna shida hapa. Mungu atusaidie. Turudi kule wito. Changamoto za wito, changamoto pale unapoitikia wito. Na hakuna kuwa neutral. Hakuna ambaye amekaa katikati hajaitwa. Kila mtu kaitwa. Kwa mfano wokovu, watu wote duniani Mungu ametuita tuokoke. Mungu hapendi tuangamie, bali amewaita watu wote watubu. Kwa hamna ambaye anasema mimi sijawahi kusikia wito wala sijawahi siitwaje. Unaitwa, kila mtu kaitwa. Na kila aliyeokoka ameitwa kwenye utumishi. Utumishi wa aina mbalimbali. Hamna mtu neutral, hamna mtu ambaye hayuko, hana mrengo wowote, yani hajaitwa na yuko tu, hamna. Kwenye wokovu na kwenye utumishi, hamna. Unaweza kuwa utumishi fulani wa mstari wa mbele au mstari wa katikati au mstari wa nyuma kusupport hao, vyovyote, lakini lazima kuna wito fulani wa moja kwa moja kwenda field au kusupport walioko field. Yani lazima kuna wito. Mungu atusaidie. Alitukanwa sana, walimzodoa, wakamzomea Yeremia. Changamoto za wito. Alipitia changamoto nyingine ya uwepo wa manabii wa uongo. Alipambana na manabii wa uongo uso kwa uso. Yeremia alipambana na manabii wa uongo alipowaonya watu kwamba jamani tubuni, jamani tubuni, jamani Mungu amekasirika kwa uovu wetu, nchi yetu inatenda maovu na watu wamependa maovu kuliko kupenda mema. Anawaonya. Akatokea nabii mmoja wa uongo. Tena Wakati fulani Yeremia walipomkataa yeye na ujumbe wake, kwa maelekezo ya Mungu, Yeremia akaenda akachukua akachonga nira na nini ile nira ile akachonga nira akaivaa shingoni mwake mwenyewe. Anatembea anawaambia watu, jamani, anatoa unabii, anawaambia watu, kwa sababu mmemkataa Mungu, mmekataa neno lake na maonyo, mmekataa kugeuka, mtatiwa nira shingoni mwenu na mtaburuzwa kama ng'ombe maksai anavyoburuzwa na kupelekwa asipopenda. Na muda umefika unakuja na amebeba likipande la mbao la nira shingoni, anapita mtaa kwa mtaa. Na Yeremia alikuwa nabii wa Bwana kwa miaka 40 mfululizo. Kwa sio nabii kwa wiki mbili tatu, miaka 40, na walimkataa miaka yote 40. Alifanya vitu vingi sana. Kuna wakati alichukua mshipi wake akautoa, akaenda kwenye chini, akaweka chini ya jiwe akauacha, ulivooza akaja nao akawaambia, kama mshipi ambavyo umeoza mtaharibika, mtaoza. Kwa sababu mmemkataa Bwana. Alifanya vitu vingi sana vya alinunua kipande cha shamba wakati fulani. Akachukua kipande cha shamba akakinunua kwa anko yake. Akakinunua ardhi, akanunua ardhi, alafu akalipa kwa uaminifu kesho. Alipolipa akasema, asema Bwana, kama ambavyo nimenunua kipande cha shamba hiki, mtauzwa. Yaani mtachukuliwa, mtauzwa. Bado alimkataa. Akaja akaenda akachonga linira likipande la mbao akajivalisha kama ng'ombe anayelima ng'ombe kazi, mnyama kazi wale. Anatembea nalo, anawaambia mtatiwa nira, mtaburuzwa msikotaka kwenda. Bado akaja nabii mmoja muongo, a false prophet, kama ambavyo tuna manabii wa uongo wengi. Mungu anamwambia Yeremia, waonya hawa watu waache dhambi, nitawaadhibu wasipotubu. Nitatuma nchi za wageni waje wachukue, wawatandike na kuwachukua. Nabii wa uongo anaitwa Hanania. Yeremia sura ya 28, utaona ni ajabu, kuna inachekesha ukisoma pale. Yeremia sura ya 28, akaja nabii wa uongo anaitwa Hanania. Sio huyu, sio yule Hanania yule na Safira kwenye sura ya 5 kitabu cha Matendo ya Mitume, ni Hanania mwingine wa zamani. Huyu sio yule Hanania ambaye Paulo alipokuwa amepigwa upofu siku tatu, hali wala kunywa siku tatu na siku tatu, akaenda kwa Hanania, akaenda akawekewa mikono magamba ya nani ya kwenye macho, akadondoka, akaanza kuona. Huyu sio huyo, huyu ni Hanania wa zamani wa Agano la Kale. Jamani, amina amina. Nabii wa uongo Hanania akamfuata Yeremia akamwambia, unawaambia nini watu? Unatuambia nini kwamba tutatiwa sisi nira? Nani anatiwa nira hapo? Nabii wa uongo Hanania akaenda shingoni kwa Yeremia, akakamata lile kipande la mbao linira, akamvua Yeremia shingoni. Alafu Hanania nabii wa uongo akavunja ile nira ambayo alikuwa anatembea nayo nabii wa kweli Yeremia, akiwaonya watu kwamba mtatiwa nira. Alafu alipoivunja akasema, asema Bwana, ile nira ambayo mngetiwa Bwana ameivunja. Hata kule utumwani kule amwendi. Na akawaambia ni amani, hamna shida yoyote, wananchi enjoy maisha. Nabii ni kama hawa leo hivi katika nchi zetu duniani chini ya jua sasa hivi, ambako wimbi baya la ushoga na ulevi na zinaa na dhambi za kila namna zimeshamiri. Husikii nabii akivuma kwa nguvu, akivumisha sauti kwa nguvu, akionya nchi, akionya wanaume na wanawake. Husikii nabii akionya ikulu za hapa duniani kwamba zisikubaliane na kupitisha sheria za maushoga. Na kama wapo, naamini wapo, wanazimwa sauti zao. Najua wapo, lakini wa namna hiyo hawapewi vipindi vya TV, kwa sababu mmiliki pia wa TV pengine naye ni shoga. Hawapewi vipindi vya kwenye redio, pengine mmiliki wa redio pengine anaogopa kwamba wateja wengi na mashabiki wake na wanao support na wana imani ya kishoga, kwa hiyo wanayepinga apewe nafasi ya kukemea. Uovu ulivyojaa duniani hivi, Yeremia angekuwepo zama zetu hapa tungejua, nakwambia.
Angekuwepo nabii Isaya tungeelewa kuna nabii wa Bwana. Angekuwepo Danieli tungejua kuna manabii wana title kubwa kubwa, wana vitisho, wana mali na pesa, wanajigamba, wana viburi hao, wana viburi. Hawana ujumbe wa kusaidia jamii zetu ziache dhambi na kumgeukia Bwana. Unajiuliza, huyu nabii wa nchi hii wa Mungu yupi? Hanania akawaambia wananchi Yerusalemu pale na Yuda, tulieni, relax, relax, relax. Haendi mtu utumwani. Achaneni na huyu hapa, the prophet of doom. Huyu ni nabii wa majanga. Hebu achaneni naye huyu. Sherekea amani, amani. Unawaambia watu amani wakati uharibifu unakuja. Nabii wa uongo. Yeremia hakunyamaza, akasema aha, aha. Kwa hiyo wewe nabii wa uongo Hanania, umetoa ile nira niliyojivika ambayo Bwana amenipa neema na maelekezo niiweke kama lugha ya ishara kwa watu wanielewe. Umeivunja. Umevunja ya mbao. Sura ya 28 soma. Umevunja ya mbao. Sasa ile nira mtatiwa ya chuma. Yeremia akaendelea akasema, umevunja, umenivua ukaivunja. Sasa haitakuwa ya mbao tena, mtatiwa wote nira ya chuma. Na akamwambia una muda mrefu wewe Hanania nabii wa uongo, na mke wako na watoto wako na jamaa zako na anayekuhusu, mtatekwa na kupelekwa utumwani Babeli, na mtafia huko, hamtarudi. Watakapokuwa wanarudi wengine wale, hamtarudi, hakika mtakufa. Na ilikuwa hivyo. Biblia inasema haikuchukua muda mrefu, ikawa hivyo, walitekwa wakapelekwa na wakafa mapema sana wote. Yani familia nzima ya Hanania na mke wake na watoto na mjomba na shangazi na shemeji na yeyote wa familia yake, kile kizazi kikafutika. Changamoto za wito. Kuna wakati mwingine unaweza ukadhani ni Mkristo mwenzako, lakini akakuinukia kinyume chako, akawa mwiba kuliko hata mpagani. Changamoto za wito. Sasa kikubwa ninachokiona ni perseverance, ni uvumilivu wa mtumishi wa Mungu Yeremia. Andika. Tunaona uvumilivu wa huyu. Pamoja na yote haya, ukifanya assessment ya wito wa Yeremia, kwa kweli huyu mtu ni kama alienda kwa vigezo vya kibinadamu, huduma yake ni kama alienda bila bila. Sijui niweke bila bila au nini. Yaani alifungwa magoli yeye hakufunga goli hata moja. Maana vichapo alipigwa, alitupwa mpaka kwenye shimo la matope. Shimo lililochimbwa zamani lina maji na matope, alitupwa afie humo. Alitupwa afie wapi jamani? Kwenye shimo gani? La matope. Lakini bado alikuwa mvumilivu. Soma Yeremia 38 mstari wa 6, alitupwa kwenye shimo la matope. Alafu aliyesimamia atupwe kwenye shimo la matope ni mwanamke, ni mwanamama. Kuna mwanamama mmoja alikuwa na cheo, akasema akatembea tembea kwenye hii nchi, kwenye maji, kamata tu, akatupwa kwenye shimo la matope. 38:6 Yeremia. Soma.
Yeremia 38 mstari wa 6 inasema, basi wakamtwaa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkia mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba, na mle shimoni hamkuwa na maji ila matope tu, naye Yeremia akazama katika matope hayo.
Bora ingekuwa maji angeweza kupiga mbizi ukaelea juu tope. Kwa hiyo kwenye tope unaenda mdogo mdogo hivi, unaenda tu. Na ukisema upambane ndio unaenda zaidi. Kwenye tope kwenda chini ni ada, kupanda juu haiwezekani. Kwenye maji unaweza ukapiga mbizi ukaja juu, ukaita shingo juu, ukapata hewa. Ukisema na tufungue kitabu cha Yeremia, usifikiri ni Yeremia wa kawaida. Ni Yeremia aliyeitikia wito wa Bwana na akapitia mapito ya kutosha, lakini alikuwa mvumilivu na imani yake ilikuwa kwa Bwana. Alafu tunaona uaminifu wa Bwana kumlinda Yeremia. Tunaona uaminifu wa Bwana kumuokoa Yeremia na mabaya yote. Unaona uaminifu wa Bwana kumuokoa, kumpambania Yeremia.
Alifanya hivyo zamani, anafanya hivyo leo. Mungu wetu alifanya hivyo kwa Yeremia, atafanya hivyo na anafanya hivyo kwetu leo. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Jamani, amina. Usiache wito wa wokovu. Uliitwa kuokoka, usirudi duniani, usirudi dhambini kwa sababu ya changamoto. Changamoto ni sehemu ya maisha, na kwa tuliookoka changamoto ni mtaji wetu ili imani yetu ithibitike. Moja kwanza, kwamba imani yetu ing'ae zaidi, ionekane kwamba kweli uliamua na uliamua kwa thabiti. Lakini pili, changamoto zinang'arisha imani yetu. Changamoto ni kama msasa unaosugua, tunang'aa. Jamani, amina, amina. Changamoto inazalisha nguvu zaidi ya kiimani. Changamoto zinazalisha misuli ya kiimani mingi zaidi na faida nyingine nyingi nyingi nyingi. Changamoto pia zinampa Mungu utukufu. Zinapokuja changamoto kwetu kazishinda, utukufu na heshima na adhama na nguvu na usultani wote unakuwa wa Mungu wetu. Jamani, amina, amina. Hey. Kwa usiogope changamoto. Changamoto zinazoambatana na wewe kukubali wito wa kuokoka, au changamoto zinazoambatana na wito wa wewe kukubali kumtumikia Mungu. Naongea na wale wachungaji na watumishi wa Mungu juniors, wachungaji ambao mmeitwa mwaka huu, mwaka jana, miaka hii michache iliyopita, ndio umeanza utumishi tu. Una miaka 5 na miaka 10 tangu umeanza kumtumikia Mungu, umekubali wito. Mwaka wako wa 7, mwaka wa 10 tangu umeanza wito. Kwa standard za kibinadamu, kwa vipimo na vigezo vya kibinadamu, wanakuona hujafanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado huna gari. Unakuwa na miaka 10 unakuwa mtumishi, huna gari. Miaka 10 mtumishi, huna majumba, huna mali, huna pesa nyingi. Unamtumikia Mungu miaka 10, huna majumba ya fahari, huishi kwenye nyumba ya fahari, huna magari, huna pesa, huna manguo yale ya gharama, uvai yale. Miaka 10 yote unamtumikia Mungu. Huna hiki, huna kile. Haya, lakini pia waumini wale ambao wamekubali kulelewa, wito ule, huduma yako, wakakaa chini ya malezi yako mpaka leo, unao 6 tu, miaka 10 unao 6. Yaani jumlisha wanawake na wanaume na watoto na vijana na wababu na wabibi na wale wabibi sana ambao hawana meno, ukijumlisha wote wako 6 tu, miaka yote 10. Kwa hiyo kwa vipimo na vigezo vya binadamu wanasema huduma haiendi vizuri, hajafanikiwa, huduma yake haina mafanikio. Sikiliza, kama we mtumishi wa Mungu unahubiri injili ya kweli ya Bwana Yesu na ukasimama katika unyoofu kabisa mbele za Mungu, ukaishi maisha matakatifu na ukawa mtii na mwaminifu kufanya utumishi sawasawa na Mungu anavyotaka ifanyike, ama wamekukubali au wamekukataa, umefanikiwa mbele ya macho ya Mungu. Hata asingekuwepo mmoja anayekufuata na kukuamini mbele ya macho ya Mungu, kama umekuwa umeishi maisha mema na matakatifu mwenyewe kwanza, ni genuine follower of Jesus Christ, na ukawa mwaminifu kuhubiri injili isiyogoshiwa, ama wamekukubali injili yako au wameikataa, mbele ya macho ya Mungu, kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu mbele ya Mungu, umefanikiwa sana.
Amen.
Jamani, amina, amina.
Amen.
Ukiwa na watu wengi umerundika, umo umo kuna walevi, umo umo kuna wanaozaa bila kuolewa, wanazalishwa tu, wanaishi maisha hayo hayo. Kuna wezi humo, kuna watu wanavaa nguo za makahaba, uniform za makahaba ndio nguo zao. Hawana heshima kwa Mungu wala utii kwa binadamu wala hawana utii chochote. Yamejazana, yako mengi. Kwa vigezo vya kibinadamu unaweza ukadhani yule mtumishi amefanikiwa sana, lakini mbele ya Mungu, Mungu analia kwa sababu injili haijahubiriwa, mioyo haijamgeukia Mungu, watu wanaogelea kwenye dhambi bado, majina yao hao hayako kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kwa vigezo vya kibinadamu huyo mchungaji kafanikiwa, huyo nabii kafanikiwa. Kwa sababu gani? Ana watu wengi. Nimesema naongea na wachungaji, namalizia kuongea na wachungaji ambao wameanza, Mungu amewaita, wameanza utumishi miaka 2 imepita, mwaka mmoja, miaka 5, miaka 10 na kadhaa, 15. Alafu anakuja mmoja mgeni mgeni, anakuja kwenye mtaa wako ulipo, Mwanza pale, Dar es Salaam pale, Mbeya pale, Morogoro pale, Arusha pale. Anakuja mtu anaanza, unamuona kwa macho, na ana mtu mmoja, Anapiga mapambio na makofi. Kidogo mwaka mmoja ana watu 4,000. Miaka mitatu ana watu 15,000. Alafu mchungaji, mtumishi, umeanza na Mungu, unaanza kuona labda unakosea. Nimfuate huyu ambaye ana miaka miwili tu ana watu waumini 10,000. Sikiliza. Sikiliza, kuna watu wanatumia juju. Kuna watu wana namba za mganga wa kienyeji. Kuna sehemu wanaendaga na wameanza kutubu mmoja mmoja, wanakuja wanatoa siri. Kuna watu wameenda kwa waganga, wamefukia vichwa vya nguruwe kwenye majengo yao ya ibada. Likichwa la nguruwe linapoanza kuoza, mafunzo yanapokuwa mengi, ndio watu wanakuja wengi. Mtu anakuja hata hajui anaenda wapi. Na kila mwaka lazima akahuisha ile nguvu ya kiganga kwa kutoa kafara. Naongea na wale watumishi ambao wameitwa na Bwana hivi karibuni, alafu unaanza kujilinganisha na wale ambao wameanza juzi juzi. Wewe una miaka 7, 10, yeye ana miaka 3, ana watu wengi. Kipimo sio watu wengi. Kipimo ni ule utii kwa Mungu na utakatifu na uhubiri na kumtumikia Mungu sawasawa na Mungu anavyotaka. Mungu apate faida, sio wewe mhubiri. Na faida ambayo Mungu anataka sio fedha wala dhahabu, kwa sababu fedha na dhahabu na sisi wenyewe ni mali yake. Anataka roho za watu zimrudie yeye. Hiyo ndio faida pekee Mungu anataka. Anataka watu wote wapatanishwe naye, watu waache dhambi waende kwenye haki, wamwache shetani wamgeukie Mungu. Yeremia mpaka anamaliza wito wake mwaka wa 40 wa wito wake, hakuwa na yeyote aliyemuelewa. Mbele za Mungu amefaulu 100%. Alikuwa mwaminifu kwenye assignment aliyopewa. Jamani, amina. Alikuwa mwaminifu. Hakuongeza maji kwenye ujumbe, hakuupindisha ujumbe, hakuona aibu. Walijaribu kumziba mdomo, alikataa kuzibwa mdomo, alisema bado, akawaonya watu wake waache dhambi wamgeukie Mungu. Mungu atusaidie. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa wema wako. Baba, asante kwa uzima na nguvu. Baba, asante kwa ujumbe huu ambao umeuleta machoni petu tena. Asante kwa huyu ambaye umempa neema kuabudu pamoja na sisi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nakushukuru sana Bwana kwa sababu ya mtu huyu ambaye umempa neema kuabudu na sisi kwa njia ya mtandao. Baba wa mbinguni, nasema ni asante sana walioko hapa umati huu na wale ambao wanaabudu pamoja na sisi kupitia mtandao wakati wowote. Baba, nawaweka mikononi mwako. Ninaomba ile nguvu yako ya uwezeshaji, kama ambavyo ulimwezesha Yeremia, kama ambavyo ulimtia nguvu Yeremia, wewe ndio uliyemuita Bwana na wewe ndio uliyemhakikishia. Tuliposoma sura ya kwanza ile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, tuliona ulimpa uhakika kabisa kwamba watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Ulimwambia wewe mwenyewe Bwana Mungu, ukamwambia Yeremia, nimekutuma kwa mataifa, nimekutuma kwa watu wale, ukawaambia habari zangu, ukawaambia maneno yangu, ukawaonya wanirudie. Na ukuishia hapo ulipompa jukumu hilo, ukamwambia ni kweli watainuka kinyume chako, kwa maneno na kwa vitendo watakuumiza, na ukamwambia usiwaogope hao, kwa sababu mimi niko pamoja nawe. Watapigana nawe lakini hawatakushinda, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Baba, nawaombea hawa ambao umewapa neema kusikia ujumbe huu, mimi pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Ile neema yako na nguvu yako, yale mamlaka yako na kibali chako, baraka zako Bwana na nguvu zako Bwana ambazo hutupa kushinda na zaidi ya kushinda, naomba Bwana zikafanye kazi kwenye maisha ya mtumishi yule. Namwombea mtumishi yule Bwana ambaye ulimuita kikweli kweli na akaitika na alijua umemuita, lakini mitihani imesimama mbele yake, upinzani umekuwa mwingi mbele yake Bwana. Wakati fulani amekosa hata chakula, wakati fulani yeye na familia yake wamekosa nguo, wamekosa ada za watoto, watoto wakarudishwa nyumbani, wakati fulani amekosa kabisa mahitaji ya kawaida. Baba, naomba kwa jina la Yesu, mtie nguvu yule mtumishi Bwana aliyeko Mbeya, aliyeko Bukoba, aliyeko Shinyanga, aliyeko Dar es Salaam, aliyeko Morogoro, aliyeko Dodoma, Aliyeko Singida, aliyeko Tabora, aliyeko Kigoma, aliyeko Tanzania yote, aliyeko nje ya Tanzania, yule mtumishi wako Bwana ambaye mitihani imesimama mbele yake na anakaribia kuvunjika moyo, anaanza kuhoji kama kweli aliitwa na Bwana. Naomba nguvu yako ya uwezeshaji kama ulivyomwezesha Yeremia Bwana, nguvu yako iende imsaidie mtumishi yule kwa jina la Yesu. Usikubali Bwana akazuzuliwa na watumishi wa shetani wanaotumia uganga na uchawi na usihiri kufanya kinachoitwa utumishi Bwana, na kujikusanyia makundi makubwa ya watu. Baba, usiache wakateleza watu wako waaminifu na kwenda njia mbaya Bwana. Uwape kuwa waaminifu, utusaidie kuwa waaminifu Bwana, tukutumikie Mwokozi. Tuwe waaminifu tunapofanikiwa, tuwe waaminifu tunapoishiwa, kwa jina la Yesu. Tuwe waaminifu kwako Mungu wetu tunapopiga hatua mbele, tuwe waaminifu tunapopitia upinzani, kwa jina la Yesu. Litakase kanisa lako Bwana, liongoze kanisa lako Bwana, lilinde kanisa lako Bwana, sio ICCMitoYaUzima peke yake tu, kanisa lako wa Morogoro yote, kanisa lako Tanzania yote, kanisa lako Afrika yote, kwa jina la Yesu Kristo tunakuomba Mwokozi, lilinde na kulitakasa kanisa lako, liandae kanisa lako Bwana kwa unyakuo, kwa jina la Yesu Kristo. Utujalie Bwana daima wewe peke yako uwe sehemu yetu Bwana, daima peke yako uwe fungu letu Mwokozi, daima peke yako uwe mwamba wetu Bwana, daima peke yako uwe ngao na kigao chetu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, nakushukuru wewe ni mwaminifu, ni mwema. Waponye walio wadhaifu Bwana, wape afya wanaohitaji afya za miili yao, wasamee dhambi walio dhambini Bwana, waokoe watenda dhambi Bwana, wakufuate wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wabariki watu wako Bwana, kazi za mikono yao, ajira zile ambazo umewapa kuwa nazo, wale waliojiajiri wenyewe Bwana, wasaidie wakaone manufaa ya kazi za mikono yao, walinde na kuwawanisha sana Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Wanafunzi walinde kule mashuleni na vyuoni, wape neema ya kufanya vizuri Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, nasema ni asante, wewe ni mwema. Watie nguvu waongofu wapya kokote waliko wale ambao Bwana wamefungua mioyo yao, wamekukubali, wameokoka, wameanza safari nzuri ya wokovu Bwana. Naomba uwalinde dhidi ya mashambulizi ya aina zote, waepushe mabaya yote, wape ushindi daima Bwana. Baba wa mbinguni, wape kukaza macho yao mbele sawasawa kule ambako Kristo upo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wape neema mioyoni mwao, wakupende kwa moyo wote, wakupende kwa nguvu zote, wakupende Bwana kwa kila kitu kilichoko ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wakuelekee Mwokozi, wape kushinda Bwana mapito ya aina zote Bwana, waongofu wapya wote Bwana Yesu, naomba uwatetee, wasaidie, wajalie kukua kiroho Bwana, wajalie kukua kiimani Bwana, wajalie kulipenda neno lako Biblia na mafundisho ya Biblia, wajalie kupenda maombi Bwana, wajalie kupenda ibada Mwokozi, wapambanie na kuwapigania Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Asante, umetupa neema Bwana kujifunza miguuni pako. Utukufu ni wa kwako, heshima, nguvu na mamlaka yote ni ya kwako, tangu sasa na milele yote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tumshukuru Bwana Yesu kwa makofi yetu mazuri. Mungu awabariki wote, niwatakie mema. Amina, asante.